Wamelalamikia kufungwa katika eneo la Magharibi kufuatia kupungua kwa miwa ambayo ni malighafi katika uzalishaji wa sukari nchini. Washikadau katika sekta hiyo wameelezea wasiwasi kuwa kufungwa kwa kampuni hizo kutawaathiri kiuchumi wakulima mkoa huu wa Magharibi, mbali na kupelekea kupotea kwa ajira. Faith Bonareri na mengi kuhusiana na masaibu yanayokumba sekta ya sukari nchini.
Viwanda vya miwa vinatarajiwa kufungwa baada ya upungufu wa uzalishaji wa miwa katika eneo la magharibi ya Kenya. Kulingana na afisa mkuu wa kigeni na mawasiliano wa kampuni ya sukari eneo hilo, George Muruli, asema kuwa marekebisho ya sera yanafaa kuwekwa ili kupunguza athari mbaya za kufungwa kwa viwanda hivyo.
Why should you support a politician to agitate for you? Support the farmer so that at least you are pro-farmer, and that is what West Kenya, and that is the template that we want to encourage. And if all millers do that, then we shall have a sustained sugar sector in this country, and we shall not have this deficit that we are now experiencing.
Raphael Walimo, mwakilishi wa wakulima katika eneo la Mumias, anaashiria athari mbaya ya sukari inayoagizwa kutoka nje ya nchi, akitetea kutoa mamlaka kwa kampuni za kusaga sukari kusaidia wazalishaji wa ndani kwa kuagua sukari humu nchini ili kuleta utulivu wa bei.
Sisi tunaogopa kwamba hata baada ya wakati ambapo utakaokuwa tumeanza kusiaga miwa yetu ambayo sasa saa hizi inakomaa, bei ya miwa yetu itakuwa imepungua zaidi. Hili jambo tunaona, mimi kwa niaba ya wakulima naomba serikali kwamba ikubalie pengine hizi factories zenyewe zipewe quotas ya kuimport hiyo sukari, kwa sababu they will be given those quotas, they will regulate the prices.
Faith Bonareri, Look Up TV.
Sijui ni lini tiba ya matatizo yanayokumba